Hallelujah.
Haleluya.
I'm blessed this morning.
Nimebarikiwa asubuhi ya leo.
Well, let's thank God for the praise and worship team.
Tushukuru Mungu kwa sababu ya waimbaji wetu.
Thank you so much.
Asante sana.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to thank God as we appreciate our guests that have begun coming.
Tunawaanza kushukuru Mungu tunaposhukuru pia wageni wetu ambao wameanza kuja.
We thank God for the journey mercies.
Tunashukuru kwa usafiri mwema.
We thank God for Pastor Doctor, this is Pastor Dan. Dr. Dan.
Huyu ni Daktari Dan,
He is here with us.
ako pamoja na sisi.
Praise the Lord. We thank God for Pastor Joel.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Joel ambaye pia yuko pamoja na sisi
He is here with us. And all the family from Chesamisi.
na familia yote kutoka Chesamisi.
Tunawapenda sana. Karibuni sana tena sana. Nimekuona mama pale, ninashukuru sana.
Amen.
Nawakaribisha kwa neno la Bwana.
Na wakaribisheni kwa neno la Bwana.
We are also expecting visitors from Kamukuywa.
Tunatarajia wageni kutoka Kamukuywa.
They will be landing in a short while.
Watakuwa wanatua kwa muda usiokuwa mrefu.
But for now, allow me to bring us the word of God.
Kwa sasa niruhusu nikawaleteeni neno la Mungu.
I want to take this opportunity
Nataka kuchukua fursa hii
to welcome our online viewers.
kukaribisha watazamaji wetu wa mitandao.
Can we please celebrate our online viewers?
Tuwasherekee tafadhali.
Amen.
Amina.
Thank you for tuning in.
Asante kwa kutazama.
This is Abundant Grace Revival Ministries.
Hapa ni Abundant Grace Revival Ministries.
We are streaming to you live from our headquarters in Kitale.
Tunawakujieni ana kwa ana kutoka makao yetu makuu ya Kitale.
We thank God for you.
Tunashukuru Mungu kwa sababu yako.
May the Lord bless us together.
Mungu atubariki zote pamoja.
Let's celebrate them once more.
Tuwashangilie.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's also appreciate this girl behind the cameras today
Tushukuru pia huyu binti aliye nyuma ya kamera
and the entire team
na kikundi chote kizima
and every one of us.
na kila mmoja wetu.
It has been a good week.
Imekuwa juma nzuri,
This has been a week of blessings.
imekuwa wiki ya baraka.
We have been on the run here and there.
Tumekuwa na shughuli za hapa na pale.
Praise the name of Jesus.
Amina.
People were graduating this week.
Juma hili watu walikuwa wanahitimu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We had more than 6 graduates this month.
Kuna watu kama 6 ambao wameweza kuhitimu.
Please, if you graduated, lift up your hand.
Kama wewe umehitimu, nyosha mkono juu.
This month, amen.
Amina.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana.
Others are not here with us,
Wengine hawako pamoja na sisi leo,
but we thank God for those that are here.
lakini tunashukuru Mungu kwa wale mko hapa.
We bless the name of the Lord.
Tunabariki jina la Bwana.
We thank God for our daughters. Two of our daughters of virtue were graduating
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya binti wetu wawili wa Daughters of Virtue walikuwa wanahitimu,
at Kitale National Poly. At Kitale, three of them.
watatu.
I didn't see you lift your hand.
Sikuwaona mkiinua mikono.
Okay, yeah. They graduated, the three of them.
Watatu wamehitimu.
It has not been easy raising these daughters.
Haijakuwa rahisi kulea hawa watoto,
The Lord has been on our side.
lakini Bwana amekuwa upande wetu.
He has been so gracious to us.
Amekuwa wa rehema kwetu,
And we really thank the Lord.
na tunashukuru Mungu.
Also, one of our sons, Wesley, was graduating.
Pia kuna kijana anaitwa Wesley alikuwa anahitimu.
Not Wesley Makori. Huyu ni Wesley mwingine amekuanga hapo kwa IT from Bungoma. He also graduated from Kitale National Poly. And Mrs.
Yeah.
Lazarus graduated from Moi University.
Mke wa Lazaro pia aliweza kugraduate kutoka Moi University.
The Lord bless you. Our church admin graduated on Friday at Jomo Kenyatta University.
Church admin pia aliweza kuhitimu Jomo Kenyatta University.
The Lord bless you, my daughter.
Mungu akubariki sana binti yangu.
Njoki graduated. You see, people are graduating.
Naona watu wanahitimu.
We celebrate her. Shoshi mwambie tumempigia makofi na tunashukuru.
Tunasherehekea.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Yeah, where is Benta? The youth leader.
Kiongozi wa vijana.
In fact, The daughters are four, five, four. Yes. She also graduated from Kitale National Poly.
Aha, pia yeye amegraduate kutoka Kitale National Polytechnic.
My daughter Teresa Naliaka graduated from Moi University. We are so many. So you people, we shall celebrate you on the 21st of December.
Wako wengi sana. Tutawasherehekea tarehe 21 Disemba.
That will be our Thanksgiving service.
Hiyo itakuwa siku yetu ya ibada ya shukrani.
And we pray that all the graduates will be here.
Na tunaomba ya kwamba waliohitimu wote watakuwa hapa.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I cannot forget thanking God.
Siwezi sahau kumshukuru Mungu.
Our son Favor was here when we were praying for him.
Kijana wetu Favor alikuwa hapa tulipokuwa tunamwombea.
He went to Singapore.
Yeye alienda Singapore.
He was there for about 9 days and then he went to Malaysia.
Alikuwa siku 9 huko na akaenda Malaysia.
He came back with a certificate in robotics.
Yeye alikuja na certificate ya hiyo mchezo ambayo huwa anacheza.
So I'm here to thank God.
Kwa hivyo niko hapa kumshukuru Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
We thank God for the journey mercies. People have traveled this week.
Tunashukuru Mungu kwa usafiri mwema, watu wamesafiri juma hili.
And the Lord has been gracious to us.
Na Mungu amekuwa huruma kwetu.
We thank God for our teachers that are at the marking centers, marking the exams.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya walimu wetu ambao wanasahisha mitihani.
We continue praying for them.
Tunaendelea kuwaombea
that the Lord will grant them grace and they'll come to us safely.
kwamba Mungu atawapatia neema na watakuja kwetu wakiwa salama.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus. This morning, it's afternoon already.
Ni mchana.
We were expecting our visitors to be here by now because this shall just be one service.
Tulikuwa tunatarajia wageni wetu wawe hapa wakati huu kwa sababu tuna ibada moja tu.
But we thank God, we know they are coming.
Tunashukuru Mungu, tunajua wanakuja.
I'm going to speak about the fear of the Lord.
Naenda kuongea kuhusu hofu ya Mungu.
Proverbs chapter 1 verse 7.
Methali mlango wa kwanza mstari wa 7.
The Bible says, please IT team, help me because I'm going to read quite a number of scriptures.
Tafadhali mtuwekee maandiko kwenye runinga zetu.
Proverbs chapter 1 verse 7.
Methali 1:7.
Allow me to begin from there.
Niruhusu tuanzie hapo.
Hallelujah.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Praise the name of Jesus. The fear of the Lord is the beginning of knowledge.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
But fools despise wisdom and instruction.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
So it is good to fear the Lord.
Ni vizuri kumhofu Mungu.
The fear of the Lord to be inside of us.
Yaani hofu ya Mungu iwe ndani mwetu.
Because if we fear God, we shall gain wisdom.
Tukimheshimu Mungu, tutapata hekima.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But the Bible says, but the fools despise wisdom
Lakini Biblia inasema wapumbavu hudharau hekima
and instructions.
na adabu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That verse is also in Proverbs chapter 9 verse 10.
Iko katika pia Methali 9:10.
Proverbs chapter 9 verse 10.
Methali 9 mstari wa 10.
The Bible says it is the same verse.
Ni mstari huo tu.
So you can write somewhere.
Unaweza inakili mahali.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Allow me also to read Proverbs chapter 14 verse 2.
Niruhusu nisome Methali 14:2.
Proverbs chapter 14 verse 2.
Methali mlango wa 14 mstari wa 2.
The Bible says, he who walks in his uprightness fears the Lord, but he who is perverse in his ways despises him.
Biblia inasema yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So if we don't walk in the fear of God,
Tusipotembea katika hofu ya Mungu,
we despise God.
tunamdharau Mungu.
We don't have God in regard.
Hatuna heshima ya Mungu.
And we don't regard him as our God.
Hatuwezi kumheshimu kama Mungu wetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So the Bible says if we walk in uprightness,
Biblia inasema ikiwa tutatembea katika unyofu,
it shows that we fear God.
inaonyesha kwamba tuna hofu Mungu.
Fearing God is not standing somewhere in a corner and trembling.
Kuheshimu Mungu sio kusimama kwa kona fulani na kuanza kutetemeka,
But it is walking in the ways of God.
lakini ni kutembea katika njia za Mungu.
It is showing forth the greatness of God.
Ni kuonyesha ukuu wa Mungu,
Acknowledging God as the only true God in your life.
kutambua kwamba Mungu ndiye Mungu wa kweli pekee katika maisha yako.
So if we do that, it shows that we fear God.
Tukifanya hivyo inaonyesha kwamba tuna hofu Mungu.
Psalms chapter 3 verse 18.
Zaburi 3:18.
Please, let's be there.
Tuende pale.
Psalms chapter number 3. Is it Psalms or Proverbs?
Methali
Proverbs chapter 3.
3:18.
If you are there, you can read for us.
Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He is the tree of life.
Yeye ni mti wa uzima.
So when you walk in the fear of God,
Ukitembea katika hofu ya Mungu, wewe utakuwa na uzima
you shall have life. And you shall have it in abundance.
na wewe utakuwa nao tele,
Because he is the tree of life.
kwa sababu yeye ni mti wa uzima.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And the Bible is talking about wisdom.
Na Biblia inaongea kuhusu hekima.
So if you get hold of the wisdom of God,
Kwa hivyo ukishikilia hekima ya Mungu
it will be profitable to you.
itakuwa ya faida kwako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You will have life and you will be happy if you retain the wisdom of God.
Utakuwa na uzima na utakuwa na furaha ikiwa wewe utashikilia hekima ya Mungu.
If you get hold of the wisdom of God, you shall have life.
Ukishikilia hekima ya Mungu, wewe utakuwa na uzima.
And the Bible says, happy are those who retain the wisdom of God.
Na Biblia inasema heri wao wanaoshikilia hekima ya Mungu.
So it's not about walking in wisdom one day,
Sio kuhusu kutembea tu katika hekima siku moja, lakini kuishikilia katika maisha yetu ya kila siku.
but retaining in our daily lives. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Deuteronomy chapter 10 verse 12
Kumbukumbu la Torati 10:12
brings us unto the guidance of God.
inatuleta katika mwelekeo ama mwongozo wa Mungu.
Praise the name of Jesus. Deuteronomy 10, chapter 10 verse 12.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wake wa 12.
The Bible says, and now what does the Lord my God require of me?
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
You put your name instead of Israel.
Yaani weka jina lako hapo badala ya kusema Israeli.
What does the Lord God your God require of you?
Na sasa Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
But to fear the Lord your God,
Ila umche Bwana Mungu wako
to walk in all his ways,
na kwenda katika njia zake zote na kumpenda
and to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul.
na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
The Lord requires this from us.
Mungu anahitaji mambo haya kutoka kwetu.
He says this is a requirement.
Anasema hii ndio anahitaji.
He requires this one thing from all of us.
Anahitaji jambo hili limoja kwetu wote.
When the Bible talks about Israel,
Biblia inapoongea kuhusu Israeli,
it is talking about a beloved nation of God,
inaongea kuhusu taifa ambalo linapendwa na Mungu,
a chosen nation.
taifa ambalo limeteuliwa,
And that nation is likened to you this morning,
na hilo taifa linafananishwa na wewe asubuhi ya leo,
because the Lord has chosen you as his own.
kwa sababu Mungu amekuchagua wewe kama wake,
And after choosing you, there is something that he requires from you.
na baada ya kuchagua wewe kuna kitu anahitaji kutoka kwako.
He says, You are to fear the Lord your God.
Anasema muhofu Bwana Mungu wako,
Walk in his ways and love him.
tembea katika njia zake na ukaweze kumpenda,
Serve him with all of your heart
mtumikie kwa moyo wako wote
and with all your soul.
na nafsi yako yote.
Praise the name of Jesus.
Amen.
This is what God requires of us.
Hii ndio Mungu anahitaji kutoka kwetu.
Because if we fear him,
Tukimhofu yeye,
we will walk in his ways.
tutatembea katika njia zake,
Because we shall know the Lord is watching over us.
maana tutajua kwamba Bwana anatazama.
We shall keep his ways.
Tutaweza kulinda njia zake, tutampenda.
We shall love him. Hallelujah.
Amen.
And loving God means we shall love people.
Kupenda Mungu inamaanisha tutapenda watu.
Because the Bible says, how can you love God whom you don't see and you say you love your brother
Biblia inasema basi utampendaje Mungu usiyemuona ikiwa wewe wamchukia ndugu yako ambaye unamuona?
whom you are seeing? So by loving God's people,
Kwa hivyo kwa kupenda watu wa Mungu
it shows that we love God.
inaonyesha kwamba sisi tunampenda Mungu, kwa sababu Mungu pia alitupenda sisi watu wake,
Because God also loved us, his people, that he sent his only begotten Son,
akatuma mwanaye wa pekee
that he may die for us.
ili afe kwa sababu yetu.
So God expects us to love.
Kwa hivyo Mungu anatarajia sisi tukaweze kupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And we cannot say we love him if we don't love our brothers and our sisters.
Na hatuwezi sema tunampenda ikiwa sisi hatuwezi kuwapenda mandugu zetu na madada zetu, ikiwa hatutaweza kupenda watu wake.
If we don't love his people. We have to serve the Lord our God.
Lazima tumtumikie Bwana Mungu wetu.
This shows that we fear God
Hiyo inaonyesha kwamba tuna hofu Mungu na mioyo yetu yote
with all our hearts and with all our soul.
na nafsi zetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We have to serve him wholeheartedly.
Yaani lazima tumtumikie kwa moyo wote.
That shows that we fear him.
Hiyo inaonyesha kwamba tunamhofu.
It shows that we are submitting under him.
Inaonyesha kwamba tunanyenyekea chini yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So this is what the Lord requires from us
Kwa hivyo mambo haya ndiyo Bwana anahitaji kutoka kwetu kama tunaompenda Bwana,
as the beloved of the Lord, to serve him with all of our hearts.
kumtumikia na mioyo yetu yote.
Whether people are seeing us or not, we shall serve God.
Watu watuone ama wakose kutuona, tutamtumikia Mungu.
In and out of season, we shall serve God.
Ndani na nje ya majira tutamtumikia Mungu.
With or without,
Tuwe na yeye ama tukose, tutaweza kumtumikia.
we shall serve God. Whether people are seeing us or not,
Watu wanatuona ama hawatuoni, lazima tumtumikie Bwana kwa sababu tunampenda
we have to serve the Lord because we love him. And he has created us so that we may serve and we may worship him.
na yeye ametuumba sisi ili tukaweze kumtumikia na kumwabudu.
And we have to do so with all of our hearts.
Na lazima tufanye hivyo na mioyo yetu yote.
We are not supposed to do so just by the way.
Haipaswi tufanye tu hivyo
Oh, because pastor will ask me, so let me just do this.
useme
We do so because we love God.
pengine mchungaji ataniuliza. Hapana, tunafanya hivyo kwa sababu tunampenda Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
In Psalms chapter 86, verse number 11.
Katika kitabu cha Zaburi ya 86,
This is a prayer that was made by a servant of God.
hii ni ombi ambalo lilifanywa na mtumishi wa Mungu.
Psalms 86.
Zaburi 86.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Verse number 11.
Mstari wake ni wa 11.
He prayed and said, "Teach me your way, O Lord.
Aliomba na kusema, E Bwana, nifundishe njia zako,
I will walk in your truth.
nitakwenda katika kweli.
Unite my heart to fear your name."
Moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
In New King James Version, it is saying very well, "Unite my heart to fear your name." Praise the name of Jesus. Which means your heart can be divided. And this is a prayer that the servant of God made.
Hili ni ombi ambalo mtumishi wa Mungu aliweza kufanya.
He said, "Lord, I love you.
Alisema, Bwana, ninakupenda.
You are so great. You are so wondrous.
Wewe ni wa ajabu, wewe ni mkuu.
You do mighty things.
Wewe unafanya mambo makuu.
You do great things.
Unafanya mambo ya ajabu.
Indeed, I acknowledge you as God.
Nakubali ya kwamba wewe ni Mungu.
But God, this is my prayer.
Lakini Mungu, hii ni ombi langu.
Teach me your way, O Lord.
Nifundishe njia zako, e Bwana.
I will walk in your truth.
Nitatembea katika kweli yako,
Because without you, I can do nothing.
maana bila wewe mimi siwezi kufanya chochote.
I may be desiring to do good.
Naweza kuwa natamani kufanya mema,
I may be desiring to serve you wholeheartedly.
naweza kuwa natamani kukutumikia kwa moyo wote,
But without you, dear Lord, I cannot be able.
lakini bila wewe e Bwana, mimi sitakuwa na uwezo.
Because it is you that enables me.
Ni wewe unayeniwezesha mimi.
So teach me your way, O Lord.
Kwa hiyo nifundishe njia zako e Bwana, na nitatembea katika kweli yako.
I will walk in your truth. Praise the name of Jesus.
Amen.
So if you fear the name of the Lord, you shall walk in truth.
Kwa hivyo ukihofu jina la Bwana utatembea katika kweli,
In the truth of the Lord.
katika kweli ya Bwana.
What is the truth of the Lord?
Ukweli wa Bwana ni nini?
The word of God.
Neno la Mungu.
You shall walk according to the word of God.
Utatembea kulingana na neno la Mungu.
The word of God will be your guideline.
Neno la Mungu litakuwa ndio linakuelekeza.
The word of God will be your compass.
Neno la Mungu ndio litakuwa linakuelekeza, litakupatia mwelekeo.
The word of God will give you direction. The word of God will give you every answer
Neno la Mungu litakupatia kila jawabu ambalo unahitaji,
that you need, because the word of God is God himself.
kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
So when we walk in truth,
Kwa hivyo tunapotembea katika kweli,
we shall be displaying the fear of God inside of us.
tutakuwa tunadhihirisha hofu ya Mungu ndani mwetu.
And the Bible says, unite my heart to fear your name.
Na neno la Mungu linasema funganisha moyo wangu kupenda jina lako.
Praise the Lord. Unite it.
Yaani ifunganishe.
Because the Bible says the heart of man is very deceitful
Biblia inasema moyo wa mwanadamu una udanganyifu kushinda vitu zote.
than all things. Praise the name of Jesus.
Amen.
So we have to pray and tell God, I don't have to be divided.
Kwa hivyo lazima tuombe na tuambie Mungu, sihitaji kukawanyika,
I want my heart to be united, to fear your name, to know you as my God, and to serve you.
nahitaji moyo wangu uunganishwe kukuhofu jina lako, kukujua wewe kama Mungu wangu na kukutumikia.
If you believe it, say amen.
Ikiwa una imani sema amen.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Psalms 112 verse 1.
Zaburi ya 112 mstari wa kwanza.
Hallelujah. Psalm 112 verse 1.
Zaburi ya 112 na mstari wake wa kwanza.
The Bible says, Blessed, praise the Lord.
Haleluya.
Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
You are called blessed
Umeitwa aliyebarikiwa
because if you love the Lord, if you delight in his commandments, if you fear him, the commandments of God will not be a burden to you.
ikiwa unampenda Bwana, ikiwa unafurahishwa katika amri zake, ikiwa unamhofu, amri ya Mungu haitakuwa mzigo kwako,
But you will delight in the commandments of God,
lakini wewe utajifurahisha katika amri za Mungu,
because the fear of God is inside of you.
kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani mwako.
You are not compelled to love God.
Wewe haulazimishi kumpenda Mungu, unapenda Mungu tu
You love God naturally because he is your Father.
kwa sababu yeye ni baba yako,
And you delight in keeping his commandments.
na wewe unafurahishwa kuweka ama kulinda amri zake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So this, the Bible tells us or speaks about the benefits of fearing God.
Biblia inatuambia, inanena kuhusu faida ya kumhofu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the man that fears God is called blessed.
Mtu anayemhofu Mungu anaitwa aliyebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
So you are blessed if you fear the Lord.
Kwa hivyo umebarikiwa ikiwa unamhofu Mungu.
When people see people with things,
Watu wakiona watu na vitu,
when people see people with vehicles,
watu wakiona watu na magari
with farms and large farms, and money in their account, they say that person is blessed.
na mashamba makubwa makubwa na pesa kwenye benki, wanasema huyo mtu amebarikiwa.
But this morning, the Bible is giving us a definition of a blessed person.
Lakini asubuhi ya leo Biblia inatupambanulia vizuri ya mtu aliyebarikiwa.
The Bible records that blessed is the man who fears God.
Biblia inanakili kwamba amebarikiwa mtu yule anayemhofu Bwana Mungu.
I'm not saying we are not supposed to have these things.
Sijasema Haipaswi tuwe na hizi vitu,
But when we fear the name of the Lord,
lakini tukihofu jina la Bwana,
the Bible says in Matthew 6:33
Biblia inasema katika Mathayo 6:33,
that seek ye first the kingdom of God,
tafuta kwanza ufalme wa Mungu
and everything shall be added unto you.
na kila kitu utaongezewa.
So if you walk in the fear of God,
Kwa hivyo ukitembea katika hofu ya Mungu,
the blessings of God will locate you.
baraka za Mungu zitakutana na wewe.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Seek ye first the kingdom of God
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
na mambo haya mengine yote yataongezewa kwako.
So to a blessed person, a person that loves God,
Kwa hivyo kwa mtu aliyebarikiwa, mtu anayempenda Mungu,
fearing the Lord attracts a blessing.
kumhofu Mungu inavutia baraka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You will not go running after things,
Wewe hautafuatafuata vitu,
but the blessing of the Lord will run after you.
lakini baraka za Bwana zitakufuata wewe,
Because we have been told to put priorities.
kwa sababu tumefunzwa kuweka vipaumbele.
If you put God first and his righteousness, all these things shall be added unto you by the Lord God Almighty.
Ukiweka Mungu kipaumbele na haki yake, mambo haya yote yataongezwa kwako na Bwana Mungu mkuu.
He is the one, the Bible says, he is the one who maketh people rich.
Biblia inasema yeye ndio hutajirisha watu.
All silver and gold belongs to him.
Fedha zote na dhahabu ni zake.
So if you walk in his ways, there is nothing good that he will withhold from you.
Kwa hivyo ukitembea katika njia zake, hakuna kitu kizuri ambacho atazuilia kwako, kwa sababu wewe ni mwana
Because you are a son and a heir together with Christ Jesus.
na mrithi pamoja na Kristo Yesu.
So it is good to walk in the fear of God.
Kwa hivyo ni vyema kutembea katika hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Benefits of fearing God.
Faida ya kumhofu Mungu.
Number one, he will pity you as a father pities his children.
Jambo la kwanza, yeye atakuhurumia kama baba amhurumiaye mwanawe.
In Psalms chapter 103 verse 13.
Zaburi ya 103:13.
Please quickly give us that verse.
Tupatie huo mstari kwa haraka.
Psalm 103 verse 13.
Zaburi ya 103 mstari wake wa 13.
The Bible says, as a father pities his children,
Biblia inasema kama baba ahurumiavyo watoto wake,
so the Lord pities those who fear him.
ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
So if you fear the Lord,
Kwa hivyo ikiwa unamhofu Bwana,
the Lord will pity you.
Bwana atakuhurumia.
He will show some mercy unto you.
Yeye atakuonyesha rehema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is a benefit of fearing God.
Sasa hiyo ndio faida ya kumhofu Mungu.
Let's celebrate the people of God, our visitors, the servants of God.
Tusherekee wageni wetu. Wageni wetu karibuni sana. Watumishi wa Mungu.
Welcome in the house of God.
Karibu kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Amina.
The Bible says, as a father pities his children,
Biblia inasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
so the Lord pities those who fear him.
ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So if we fear God, he will show us some mercy, just like his children.
Kwa hivyo tukimhofu Mungu, yeye atatuonyesha rehema kama vile watoto wake.
Because if we fear him, we are his children, and he will have mercy upon us.
Tukimhofu yeye, sisi ni watoto wake, na yeye ataweza kutuhurumia.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So benefits of fearing God, number one, the Lord will pity you.
Faida ya kumhofu Bwana, jambo la kwanza ni kwamba Mungu atakuhurumia.
There are some things that you did not even deserve,
Kuna vitu haukustahili,
but the Lord will just give you.
lakini Mungu atakupatia tu.
There are some things that you have done in foolishness.
Kuna vitu umevifanya kwa ujinga,
You are supposed to be punished.
ilipaswa uadhibiwe,
But the Lord looks at you and he says, I pity your ignorance.
lakini Mungu anakuangalia na anasema ninakuhurumia.
Let me just pity this girl
Wacha nikaweze kuhurumia huyu msichana
because of these things that he is doing.
kwa sababu ya hizi vitu anazozifanya,
Because he is a father to us, just as we are fathers to our children.
kwa sababu yeye ni baba kwetu kama vile sisi ni baba kwa watoto wetu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Just as a father pities his child.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
It is so with our God.
hivyo ndivyo ilivyo na Baba wetu Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Even when a father disciplines a child,
Hata wakati baba anapea mtoto nidhamu,
he will not discipline harshly.
yeye hawezi kumpiga vibaya.
We are not fathers that beat children to death.
Sisi sio baba wa kupiga watoto mpaka tuue.
We just beat to correct, to remove some foolishness.
Tunapiga tu makosa, kutoa ujinga fulani,
But we don't beat them to kill them.
lakini hatupigi kuua.
That is not our intention.
Hiyo sio mpango, makusudi yetu.
Makusudi yetu. But we as fathers, we discipline our children because we love them.
Lakini sisi kama baba tunapea nidhamu watoto wetu kwa sababu tunawapenda.
And that is why even the Bible says, those that God loves,
Ndio sababu hata Biblia inasema wale ambao Mungu anapenda yeye anawakosoa, anawakosoa.
He reproves, He corrects. Praise the name of Jesus.
Amen.
So if you are a child of God, He will correct you.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yeye atakukosoa, atakupea nidhamu, atakuonyesha njia,
He will discipline you. He will show you the way. He will tell you, here you are wrong.
atakwambia hapa umekosea.
I was giving a story this week in the women conference I was ministering.
Nilikuwa napeana hadithi kwa juma hili kwa mkutano wa mama, nilikuwa nahubiri.
I told them God can humble you
Nikawaambia Mungu anaweza kukuwanyenyekesha
because He knows your foolishness can lead you into your destruction.
kwa sababu anajua ujinga wako utakuelekeza kwa uharibifu.
He can even remove some things from your life.
Anaweza toa hata baadhi ya vitu kwa maisha,
And He can add some things to your life.
na anaweza ongeza baadhi ya vitu kwa maisha.
He can cause you to take just a certain direction
Anaweza kusababisha uende mwelekeo fulani
because He knows the end of a matter from the beginning.
kwa sababu yeye anajua mwisho wa jambo kuanzia mwanzo.
There is a time I was telling the women in the conference,
Kuna wakati nilikuwa nawaambia wamama kwenye kongamano,
my husband was sick during COVID,
mume wangu alikuwa mgonjwa wakati wa corona,
and we took him to Eldoret.
tukampeleka Eldoret.
You know that story I've told you severally.
Mnajua hiyo hadithi nimekuwa nikiwaambia.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When they noticed that he had COVID,
Walipotambua ya kwamba ako na corona,
we were in Cherangani Hospital, and we were very sick.
tulikuwa pale Cherangani na sisi tulikuwa wagonjwa,
And then they sent an ambulance to come and pick him
wakatuma ambulance ije mchukue
so that he can go at Mount Elgon Hospital to be tested.
ili aende Mount Elgon apimwe.
And he was gasping for breath.
Na yeye tu alikuwa anatafuta hewa.
He was gasping. Yaani alikuwa anapumui vizuri. So God sent one of his servants, Bishop Magaya, to come.
Mungu akatuma mtumishi Askofu Mbagaya akakuja.
And he said, God has showed me in a dream your husband this morning.
Akasema Mungu amenionyesha kwa ndoto mume wako asubuhi ya leo.
And God told me, go to Cherangani Hospital.
Na Mungu akaniambia enda Cherangani Hospital.
When he came, he was lying on the bed.
Alipokuja alikuwa amelala kwenye kitanda.
He was facing difficulty in breathing.
Yeye alikuwa anakumbana na ugumu wa kupumua.
And Mr. Paul was there wiping his face.
Paulo naye alikuwa pale anapanguza uso wake
And he was saying, bro, you shall make it.
akimtia moyo, ndugu utafaulu.
But when I looked at him, it's as if he was breathing his last.
Lakini nilipomwangalia kana kwamba anapumua hewa ya mwisho.
And the servant of God came and he pressed his chest.
Na mtumishi akakuja kafinya finya kifua,
And he said, Martin, you shall not die.
akasema Martin hautakufa.
In fact, he met me at the corridors.
Alikutana na mimi kwa kordo.
Because when people were coming, I saw everyone was crying and I was very weak in my night dress.
Watu walipokuwa wanakuja, wengine wanalia, na mimi nami nilikuwa ni mnyonge sana kwa nguo zangu za kulala.
So when I saw Mama Faith crying and she threw her sling back there, I said, oh, let me go out and also I need to cry. People are crying and I'm seated.
Nikaona Mama Faith ameweka nduru, nikasema basi wacha mimi niungane na yeye pia tupige nduru.
So I was going out to cry.
Nilikuwa nami naenda nje sasa kuwekelea nduru.
And I met him head-on collision.
Kakutana na yeye ana kwa ana.
And he turned me 360. He said, where is your husband?
Akanigeuza haraka. Mume wako ako wapi?
I told him he's there.
Kaambia ako hapo.
And I continued. And he pulled me back and turned me around and turned me.
Akanigeuza, nikawacha kwenda kulia.
And he prayed with him.
Akamuombea.
When he was put in an ambulance from Cherangani to Mount Elgon,
Alipokuwa nawekwa kwa ambulance kutoka Cherangani kuletwa Mount Elgon,
it was like here to Nairobi.
ilikuwa kama kutoka hapa mpaka Nairobi.
When we arrived at Mount Elgon, that driver, the ambulance did not have oxygen.
Tulipofika Mount Elgon, hiyo ambulance haikuwa na hewa.
But the people in Cherangani did not attend to him. They refused.
Watu wa Cherangani waliogopa wote.
We called the governor.
Tukaita gavana, katuma daktari,
He sent a doctor. And he came and injected him because he was dying.
kakuja akamdunga shindano kwa sababu alikuwa anakufa.
So when we arrived at Mount Elgon, people were gathered and they were saying, oh, this is COVID.
Tulipofika Mount Elgon,
He cannot make it. Because he was in a very worse condition.
watu wakasema, oh, hii ni corona, hawezi faulu.
So this doctor, this driver of the ambulance,
Huyu daktari, huyu ni dereva wa ambulance,
he did not unlock the ambulance.
yeye hakufungua ambulance, alitoroka corona, katuacha kwa ambulance na mgonjwa.
He just ran away and left us in the ambulance with the patient. So we were knocking the windows.
Sasa sisi kazi yetu kwa napiga madirisha, fungua, kuna mtu anatuangalia kwa ambulance.
Nobody was seeing us. We knocked so hard until one person came and they had to, I don't know how they opened that ambulance.
Tulipiga sana, mtu mmoja akakuja, sijui walifunguaje hiyo ambulance, na tulikuwa tumekaa hapo ndani.
And we were seated there. And my sister Christine came.
Dada yangu Christine akakuja,
And she said, what are you waiting for?
akasema mnangojea nini?
We said, we are waiting for the results for COVID.
Nangojea matokeo ya corona.
They'll be out at what time?
Itatoka saa ngapi?
And they said, at around 6 in the evening.
Ati jioni saa 12.
And she said, now up to evening, it's noon.
Kuanzia saa hii mpaka jioni.
She said, where is your vehicle? I told her, I don't know.
Gari yako iko wapi?
When I arrived in Cherangani, because when we went with him from the house, I was driving at 160.
Sijui. Nilipokuwa naendesha gari kutoka kwa nyumba speed ya 160.
So if I don't know where the vehicle was, but people were there.
Sijui hata hiyo gari niliacha wapi. Lakini watu walikuwepo.
I told her it is outside. She said, give me a driver that can drive this vehicle to Eldoret, because the ambulance, the driver is not there.
Iko nje.
There is no ambulance.
Nipatie dereva wa kuendesha hii gari kwa sababu ya ambulance dereva ameingia kichaka.
I told her, the drivers are there. Pastor Bruce is inside that vehicle. Paul is there.
Bruce yako, Paul wako, Mike yako.
Mike is there. But call Mike.
Lakini ita Mike.
Mike drove that car 38 minutes.
Mike aliendesha hiyo gari dakika 38 kutoka Kitale mpaka Mediheal.
From Kitale, we were in Mediheal. And people were calling, the governor was calling, and they were saying, you want Martin to die?
Governor anapiga simu, taka Martin akufe.
If he dies, why did you leave the ambulance? But the driver was not there.
Akikufa kwa nini uliacha ambulance?
When we arrived at Mediheal, he was taken to the upper rooms.
Lakini tulipofika Mediheal, akapelekwa kwa chumba cha juu.
And there was one doctor
Kulikuwa daktari mmoja
called Patil.
anaitwa Patil.
When he saw him, he rose from his seat and he said, we cannot afford to lose this man.
Alipomwona aliamuka kwa kiti chake, akasema hatutaruhusu huyu mtu akufe.
So they began resuscitating him because he was dying.
Wakaanza sasa kumshughulikia sababu alikuwa anakufa kabisa.
They put oxygen, they put blood, they drip on this hand, on this hand, oxygen.
Kaweka maji, kawekwa mikono yote, hewa, akapigwa sindano.
He was injecting. He left all the patients to attend to my husband.
Yacha wagonjwa wote, akashughulikia mume wangu
Now, until he was stable and he was admitted.
mpaka akaweza kutulia na akaweza kulazwa.
So this day I was in Mediheal.
Nilipokuwa Mediheal,
I was seated, I was the next one going to see the doctor.
nilikuwa sasa wakufuata kuona daktari.
And then they brought in a patient in a very serious condition.
Wakaleta mgonjwa sasa, ako katika hali mbaya.
And they passed by. And I said, no, it is me entering.
Wakapita, mimi nikamwambia nyinyi mnanipita.
And God told me, you foolish woman, sit down.
Mungu akaniambia, wewe mwanamke mjinga, kaa chini.
At this same seat, it is where your husband came.
Kwa hiyo kiti tu. Wakati mume wako aliingia,
And the doctor left the other patients.
daktari aliacha wagonjwa wengine na akakuja kukushughulikia wewe.
And he came to attend to you. Now you cannot give way for this patient to be attended to.
Sasa wewe na wewe huwezi achilia huyu mgonjwa ahudumiwe.
I said, oh, I'm sorry, Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu samahani.
I sat down like a balloon without air.
Kakaa chini. Kakaa chini kama baluni yenye haina hewa.
And I told them, you pass.
Akasema pelekeni, pelekeni.
Pass, get inside, please, get inside.
Ingieni tafadhali muingize.
Praise the Lord.
Amen.
So God can teach you some things.
Mungu anaweza kufunza vitu katika maisha haya.
In this life, just be humble and accept to be taught.
Yaani wewe nyenyekea na ukubali kufunzwa.
Because everything that happens in this life, it is a lesson.
Kila kitu kinachofanyika kwa haya maisha ni funzo.
Every experience is a lesson.
Kila ujuzi ni mafunzo.
And where you are, someone was there before.
Mahali uliko kuna mtu alikuwepo.
And where you think you are going, someone was there.
Na mahali unafikiria unaenda kuna mtu alikuwa huko.
So please be humble and love God.
Tafadhali nyenyekea na upende Mungu.
Because God knows And he was looking at me.
Mungu anajua. Na alikuwa ananiangalia.
And he said, now what type of foolish woman is this?
Ananiangalia akasema, na huyu ni aina gani?
I saved her husband here 3 years ago.
Nimeokoa mume wake hapa miaka 3 iliyopita.
And now she doesn't want another person to pass.
Na sasa hataki mtu mwingine amupite.
And her husband was in a more worse condition.
Na mume wake alikuwa kwa hali mbaya.
I had to repent.
Nilitubu.
The Lord had pity on me.
Mungu akanihurumia.
Because it could have been worse.
Ingekuwa mbaya sana.
I don't know if he decided like God just to punish me. Can you get that picture?
Naweza pata hiyo picha, sijui
If he decides just like God to punish me and say, you are here, you are helped, but now you don't have to help someone.
kama angeamua kama Mungu
You don't want.
ulikuwa hapo ukasaidiwa, sasa hutaki wengine wasaidiwe.
I said, sorry, Holy Spirit, I'm sorry.
Nikasema pole Roho Mtakatifu, pole kabisa.
He knows how to humble us.
Anajua kutunyenyekesha na yeye anatuhurumia.
And he pities us. Praise the name of Jesus.
Amen.
So I'm here to tell you, he is a father to us.
Niko hapa kukuambia yeye ni baba kwetu.
Sometimes he sees the foolish things we do.
Saa zingine anafanya vitu za upumbavu, anaangalia vitu za upumbavu ambazo tunazifanya.
And he says, does this woman know
Na anasema huyu mama anajua kweli kwamba mimi ni Mungu?
that I am God? Does this man know that I am God?
Huyu mwanaume anajua kwamba mimi ndimi Mungu?
Praise the Lord.
Amen.
So he pities us as a father pities his child.
Kwa hivyo yeye anatuhurumia kama vile baba ahurumiavyo watoto wake.
Praise the Lord.
Amen.
Number 2, Psalms 112, that psalm that we have read. Let's go back to Psalms 112 quickly.
Zaburi ya 112 kwa haraka.
Verse 1, the Bible says, if you fear God, you shall be called blessed. Hallelujah.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Heri mtu yule amchaye Bwana. Unajua huwa nawaambia Kiswahili, saa zingine kuna maneno mengine kwa Kiingereza, kwa Kiswahili naongea vitu vingine. The Bible says, blessed is the man
Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemhofu Mungu,
who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
anayejifurahisha katika amri zake.
So the benefit you will get if you fear God,
Faida ambayo utapata ukimhofu Mungu, utabarikiwa.
you will be blessed. You'll be called blessed.
Utaitwa aliyebarikiwa.
The blessings of the Lord will be upon your life.
Baraka za Bwana zitakuwa juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 2.
Mstari wa pili.
The Bible says, his descendants will be mighty on earth.
Biblia inasema
The generation of the upright will be blessed.
wazao wake watakuwa hodari duniani, kisasi cha wenye adili kitabarikiwa.
Hallelujah. This blessing of the Lord will not just be on you.
Hii baraka ya Bwana haitakuwa tu juu yako.
If you see someone saying, I'm blessed and everything is about me, myself and I, that is not the blessing of God.
Ukiona mtu amesema amebarikiwa alafu kila baraka anasema ni mimi na mimi tu,
It is just about everything that concerns me.
ni kila kitu kunihusu mimi.
Anything that concerns someone else, they don't want.
Chochote ambacho kinahusisha watu wengine hawataki.
That is not how the blessing of God operates.
Hiyo sio vile baraka za Bwana zinafanya kazi.
God called Abraham and he said, surely with blessing I'm going to bless you.
Mungu alimuita Ibrahimu akasema, kwa hakika na baraka nitakubariki,
And I shall bless you so that you be a blessing.
nitakubariki ili ukue wa baraka.
So in the kingdom of God, we are stewards.
Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu sisi ni watendakazi.
Everything that comes to us, it is for his purpose.
Kila kitu kinachokuja kwetu ni kwa sababu ya makusudi yake, ni kwa utukufu wake, sio kwetu sisi, sio kwangu mimi na mimi na mimi.
It is for his glory. It is not for us. It is not for me and me and I. Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So the blessing of the Lord
Kwa hivyo baraka za Bwana
to the man that fears God will flow from generation to generation.
kwa mtu anayemhofu Mungu Itatiririka kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Every time you are born again,
Kila wakati umeokoka,
the Lord gives you an opportunity
Mungu anakupatia fursa
to stand at the gates of a new generation.
kusimama katika malango ya kizazi kipya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You are at the gates of a new generation
Uko katika malango ya kizazi kipya,
because God has positioned you there for a purpose.
kwa sababu Mungu amekuweka pale na makusudi.
In that family, in that marriage, in that wherever you are, even in your workplace,
Katika hiyo familia, katika ndoa na mahali pako pa kazi,
you are there for a purpose.
uko hapo na makusudi.
That is why David, the Bible says,
Ndio sababu Biblia inasema,
and when David had served his generation,
na Daudi alipotumikia kizazi chake aliweza kulala na mababa zake.
he rested with his fathers. People that are keen on generations, they don't die, they rest.
Watu ambao
That are keen on generations. People that are keen on generations,
wanamakinika na vizazi vyao, wao hawafi, wao hutulia
they don't die. They rest because they have served.
kwa sababu wametumika.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So we shall attract a blessing
Sasa sisi tutavutia baraka
if we fear God and we serve Him.
ikiwa tutahofu Mungu na kumtumikia.
Our generation will be upright and our generation will be blessed
Kizazi chetu kitakuwa bora na kizazi chetu kitabarikiwa kwa sababu tunamhofu Mungu.
because we fear God. Just as David, and we shall rest when we are in our full at the fullness of age.
Tutatulia kama Daudi tukiwa tumeshiba miaka.
The Bible says for David, after he had served his only generation
Biblia inasema Daudi baada ya kutumikia kizazi chake chote kwa mapenzi ya Mungu alilala,
by the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption.
kazikwa na mababa zake na akaona uharibifu.
Akaona kuharibika. Praise the name of Jesus. So when you serve God, it will flow to your generation.
Ukimtumikia Mungu itaweza kutiririka katika kizazi chako.
You will be beneficial to your generation.
Yaani utakuwa mtu wa kufaidisha kizazi chako.
Everything you have will benefit your generation.
Yaani kila kitu unacho kitaweza kufaidisha kizazi chako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Number 3, remind your neighbor
Jambo la tatu, kumbusha jirani,
that I'm not preaching to finish.
sihubiri kumaliza, ambia mtu hapo.
Praise the Lord.
Amen.
So, karibu namaliza kuhubiri. Benefits of fearing God.
Faida ya kumhofu Mungu.
You shall eat the labor of your hands.
Utakula kazi ya mikono yako.
Psalm number 128,
Zaburi ya 128
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Psalm 128.
Zaburi ya 128.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 1 and 2.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Bible says, blessed is the one who fears the Lord, who walks in his ways.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Verse number 2.
Mstari wa pili.
When you eat the labor of your hands, you shall be happy, and it shall be well with you.
Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
You shall eat the labor of your hands,
Utakula kazi ya mikono yako na utafurahia, na wewe utasherekea,
and you shall be happy, and you shall rejoice, and it shall be well with you.
na itakuwa sawa na wewe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. So it is good to fear the Lord.
Kwa hivyo ni vizuri kumhofu Mungu.
It is good to walk in the fear of God,
Ni vyema kutembea katika hofu ya Mungu,
because you shall be happy.
kwa sababu utafurahi, utasherekea
You shall rejoice when you eat the labor of your hands, and it shall be well with you.
ukikula kazi ya mikono yako, na itakuwa heri na wewe.
On all sides it shall be well with you.
Kwa mambo yako yote itakuwa heri na wewe.
Even if when storms come, it shall be well with you.
Hata wakati dhoruba itakuja, itakuwa sawa na wewe.
You will rest assured knowing that the Lord is with me.
Wewe utakuwa na uhakika ya kwamba Bwana ako na wewe, na wewe hautahofu maovu yoyote,
And you shall fear no evil, because you are a person that is walking in the fear of God.
kwa sababu wewe ni mtu unayetembea katika hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Number 4, is it 4 or 5?
Jambo la nne,
Proverbs chapter 10, verse 27.
Methali 10:27.
Long life.
Maisha marefu.
Proverbs 10,
Methali 10 mstari wake wa 27.
27. The Bible says, the fear of the Lord prolongs days,
Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
but the years of the wicked will be shortened.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Praise the name of Jesus.
If you fear God, He will prolong your days because you are adding value to the kingdom of God.
Ukimhofu Mungu ataongeza siku zako, kwa sababu unaongeza udhamana katika ufalme wa Mungu.
You are bringing change to your family.
Unaleta mabadiliko kwa familia.
You are standing firm in your area of assignment.
Unasimama wima katika nafasi yako ya kazi.
You are an asset in the kingdom of God.
Yaani wewe ni faida katika ufalme.
But if you don't fear God, the Bible says the years of the wicked will be shortened.
Lakini kama hauna hofu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba miaka ya wasio haki itapunguzwa.
And I don't want my years to be shortened.
Mimi sitaki miaka yangu ipunguzwe.
So I better walk in the fear of God,
Sasa afadhali nitembee katika hofu ya Mungu
that I may enjoy long life, that the Lord may prolong my days.
ili nikaweze kufurahia maisha marefu, ili Bwana akaweze kuzidisha siku zangu.
For example, if I was supposed to die in 2017,
Kwa mfano, kama ilipaswa nife mwaka wa 2017, kwa sababu na hofu Mungu,
because I fear God, He will prolong my days.
yeye atazidisha siku zangu.
He will release healing.
Yeye ataachilia uponyaji.
He will remove you from that ICU.
Yeye atakutoa kwa ICU.
My husband was in HDU for 9 days,
Mume wangu alikuwa kwa hiyo ICU siku 9,
but he is here today.
lakini leo ako hapa.
I told God, remember the altar.
Niliambia Mungu, kumbuka madhabahu.
He has given us land.
Ametupatia shamba, ametusaidia,
He has supported us. He has supported your work.
amesaidia kazi yako.
So God had a reason to prolong his life,
Kwa hivyo Mungu alikuwa na sababu ya kumwongezea masiku ili akaweze kumtumikia zaidi.
that he may serve him more. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
So please do good.
Tafadhali tenda mema, mhofu Mungu, tembea katika hofu ya Mungu, mupende na umtambue yeye,
Fear God. Walk in the fear of God. Love him and acknowledge him for your days to be prolonged.
ili siku zako ziongezewe.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
There are people that die with things that were not supposed to kill them.
Kuna watu wanakufa na vitu ambazo hazipaswi kuwaua.
And God says, I'm the one who makes alive and I'm the one who kills.
Na Mungu anasema mimi ndio huuisha na mimi ndio huua.
So we don't need to joke with God.
Kwa hivyo tusifanye mzaha na Mungu.
Because He is the one that gives us life.
Ni yeye anayetupatia uzima.
All that we have is His.
Kila kitu tulicho nacho ni chake.
All our being is because of Him.
Yaani sisi kukua ni yeye.
So my sister, my brother, be humble in this life.
Ndugu yangu na dada yangu, nyenyekea kwa hii maisha.
Praise the name of Jesus.
Amen.
If it is serving God, you serve Him.
Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie.
Whether people are there or not, serve Him.
Watu wako ama hawako, mtumikie.
Whether people are watching or not, you serve God.
Watu wanakuona hawakuoni, mtumikie Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I just love what God does.
Napenda chenye Mungu anafanya.
Recently we had a women conference here.
Juzi tulikuwa na mkutano wa wamama hapa.
And my daughters really devoted themselves because of that women conference.
Na mabinti wangu walijitolea sana kwa sababu ya huo mkutano wa mama.
I told them, you go to your bosses and seek for permission
Niliwaambia hivi, endeni kwa wakubwa wenyu muombe ruhusa
and come and serve in the conference.
na mkuje mfanye kazi kwa kongamano.
There are people that closed their businesses and they came and served in that conference.
Kuna watu walifunga biashara zao na wakakuja wakafanya kazi kwa hiyo kongamano.
It is not in vain serving God.
Sio kwa bure kumtumikia Mungu.
And we have seen the goodness of God.
Na tumeona wema wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Testimony after testimony.
Ushuhuda juu ya ushuhuda.
Because God has been so gracious.
Sababu Mungu amekuwa mwema.
Praise the name of Jesus. I remember Mama Faith closed her. There is no time she has served God like this conference.
Hakuna siku Mama Faith amewahi mtumikia Mungu kama hii conference yenye imeisha.
And as we are talking now, we just released her this morning to Australia.
Na vile tunaongea na wewe hivi, tumemwombea saa hii ameenda Australia.
Her visa came after that conference.
Visa yake ilikuja baada ya hiyo kongamano.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My sister Judy, she was here serving.
Sister Judy alikuwa pia hapa akifanya kazi.
This is a senior person in the public ministry, public health, public service in the county.
Huyu ni mtu mkubwa sana kwa county.
After that conference, I know she will testify.
Baada ya hiyo kongamano, najua atatoa ushuhuda.
She got a promotion.
Aliweza kupata promotion.
Praise the Lord.
Amen.
It is not in vain serving God.
Sio kwa bure kumtumikia Mungu.
What can I say?
Naweza sema nini?
All these daughters, Sister Joy is not here today.
Joy hayuko hapa, ako kwa kazi.
I know she is on duty.
She was there yesterday.
Alikuwa pale jana.
She is a nurse, a registered nurse.
Yeye ni nurse. Yeye ni nurse.
She works at the county hospital.
Anafanya kazi pale kwa hiyo hospitali ya kaunti.
But yesterday she was on the line. Alikuwa kwa laini ya Sheila.
Jana alikuwa kwa laini ya Sheila.
It is not because of foolishness.
Sio kwa sababu ya ujinga.
I have taught my children to serve.
Nimefunza wanangu kumtumikia Mungu.
When it reaches time of service,
Ikifika wakati wa kufanya kazi,
they put off their crowns.
wanavua taji zao, wanaweka vyeo chini kwa miguu ya Yesu na wanamtumikia Mungu.
They lay them down at the feet of Jesus and they serve God. Praise the Lord.
Amen.
So serve God.
Tumikia Mungu, mpende.
Love Him. Praise the name of Jesus.
Amen.
Your years will be prolonged.
Miaka yako itaongezwa, utaishi maisha ya furaha.
You will live a happy life. The Lord will bless you.
Bwana atakubariki.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When you see us serving God,
Ukituona tunatumikia Mungu.
since the pre-wedding of Valerie, I have not rested.
Tangu hiyo pre-wedding ya Valerie sijapumua.
We had the pre-wedding, we had the wedding, we had the women conference.
Kwa na pre-wedding, harusi, mkutano ya wamama,
After that, I was preaching in a women conference here.
kwa nahubiri kwa women conference,
I also preached in Webuye.
kahubiri Bungoma tena,
In Webuye,
kahubiri Webuye,
I was here this week preaching in a conference.
kwa nahubiri conference hapa Kitale, mchana mpaka jioni, katoka anakuja Touching the Hem Bungoma.
In the day up to noon, I went to Touching the Hem. Yesterday I was in the pre-wedding.
Jana nilikuwa kwa pre-wedding, leo niko hapa.
Today I'm here. Tomorrow I don't know where God will send me.
Kesho sijui Mungu naye atanipeleka wapi, akinituma nitaenda.
But when he sends me, I will go. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you serve God.
Kwa hivyo mtumikie Mungu.
When you see people, hao watu wanakaa kulewalewa, they have been in Bungoma doing the street worship the whole week.
Yeah. Juma nzima
Yesterday I went to the room to change. I found Yvonne. I thought she was dead. I said, oh God, resurrect my daughter because we need her.
niliona Yvonne ni kama amekufa, nikasema Mungu mfufuaje, mfufua huyu.
This God, He is a good God.
Kumbe ilikuwa usingizi. Ni Mungu mwema.
If you love Him, you will just love Him and you will serve Him and He will prolong your days.
Ukimpenda utampenda tu na utamtumikia, na yeye ataongeza siku zako.
Atakupatia furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani wacha kujikaza kana kwamba yani dunia inaisha. Ambia jirani yako dunia haiishi. Me, I fear God.
Dunia haiishi.
I know God is taking care of everything. He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Mwambie sina wasiwasi.
Sina wasiwasi.
I know who I believe.
Najua ni nani naye mwamini.
Na mimi nitaishi miaka mingi.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Tell God I live long. Tell your neighbor, proclaim, I will live long because I fear God.
Mungu, nitaishi miaka mingi. Nitaishi miaka mingi mimi kwa sababu ninamhofu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mbona sauti inarudi chini nikisema because? Praise the Lord. I will live long
Nitaishi miaka mingi
because I fear the Lord.
kwa sababu ninamhofu Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So this is a benefit of serving God.
Hii ni faida ya kumtumikia Mungu.
Your days will be prolonged.
Siku zako zitaongezwa.
Wachawi waliungana wakiwa 19 wakasema hautafika 2026. But Mungu akiangalia matendo yako anasema huyo hakufi sahi.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu akiangalia hautakufa. Is the name of Jesus.
Amen.
Sasa nilipata mayai mbili nje, sijui nini. Wacha wafanye. Chukua mayai, enda pika, kula. Praise God.
Amen. Amen.
We endelea na maisha. Because God loves you.
Kwa sababu Mungu anakupenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You will be healthy. Proverbs chapter 3 verse 7 and 8.
Methali 3:7 na 8.
Proverbs chapter 3 verse 7 and 8.
Methali 3:7 na 8.
Oh, thank you Jesus. Wale wageni wetu mtatufuatia kwa mtandao mumalize hiyo ujumbe na huko. We are Abundant Grace Revival Ministries.
Sisi ni Abundant Grace Revival Ministries.
Unaweza kutupata pale YouTube na utufuate. Praise the Lord.
Amen.
Proverbs chapter.
Methali 3:7 na 8.
Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
It will be health to your flesh and strength To your bones.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Yaani kwa ufupi Mungu anasema wachana na ujuaji mingi. You know there are people that know everything, they know everything about everyone, they know everywhere, they know things, they want to know things. God says, do not be wise in your own understanding.
Usikuwe mwerevu kwa hekima yako mwenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
But fear God.
Lakini mhofu Mungu.
When you fear God, it will be health to your flesh and strength to your bones.
Ukimhofu Mungu itakuwa ya afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So when you walk in the fear of God,
Ukitembea katika hofu ya Mungu,
good health shall be your portion.
afya njema itakuwa sehemu yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Why do you think people don't fear God?
Kwa nini unafikiria watu hawahofu Mungu?
Why don't people fear God?
Kwa nini watu wasimhofu Mungu?
Ecclesiastes chapter 8 verse 11.
Mhubiri 8:11.
Let me close this one first. But mhubiri mzuri anamalizanga mahubiri 7 times. Hata ukiuliza Dr. Dani atakwambia. Nimemaliza mara ngapi? Hii ni ya kwanza tu, so bado sita. Bado nitamaliza. Bado nitamalizia. Praise the Lord.
Amen.
Why don't people fear God?
Kwa nini watu wasimhofu Mungu?
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ecclesiastes chapter number 8 verse 11, please.
Mhubiri 8:11.
If you find it, you can read for us. I don't want to be tempted to open this.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Praise the Lord. Because the sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil. They think, now God is not punishing us.
Wanafikiria Mungu sasa hatuhukumu sisi.
Yesterday we sinned, but God did not punish us.
Jana tulitenda dhambi lakini Mungu hakutuhukumu.
Yesterday we did what we did, but God did not punish us.
Jana tulifanya kile tulifanya, Mungu hakutuhukumu.
So we are safe in the hands of God.
Kwa hivyo tuko salama mikononi mwa Bwana.
We are safe in His hands.
Tuko salama mikononi.
We can just play cards.
Tunaweza cheza hizo karata tu.
We can just play cards in and out.
Tunaweza cheza zile karata ndani na nje.
We can be here and here.
Tunaweza kuwa hapa na hapa.
Double-minded.
Mawazo mbili.
Tunaweza tisha watu kidogo usiku, alafu mchana tuseme Bwana asifiwe.
Amen.
Because God wanaangalia wanasema, na hata tulifanya na bado tuliimba tu na watu wakabarikiwa. Na tulifanya na hiyo vitu yote tulifanya, hata hakuna mtu alijua, lakini bado tulihubiri tu. Because God doesn't punish sin instantly.
Kwa sababu Mungu yeye hahukumu dhambi upesi.
People are taught to tithe and they eat tithe and feel good.
Watu wanaambiwa toa fungu na mnakula fungu na unahisi vizuri.
The Lord will not punish you on the spot.
Bwana hata kuhukumu hapo na hapo.
And you say these preachers these days,
Na unasema wahubiri wa siku hizi wanapenda pesa.
they love money. Everywhere is giving.
Kila mahali toa toa.
They are just after money. You see how they are wearing, that is our money.
Wanapenda pesa sana. Naona vile wamevaa, hiyo ni pesa yetu.
You see what is happening, that is our money.
Naona chenye kinafanyika, hiyo ni pesa yetu.
Let me tell you today, we preachers, we are supposed to eat your money.
Acha nikwambie leo. Sisi wahubiri napaswa tukule pesa yenu.
Bring that money so that we may eat.
Leta hiyo pesa tukule wapendwa.
When we eat your money, we bless you.
Tukikula pesa yako tunakubariki.
If you don't want, ask Chemonges here to take you to Mount Elgon.
Kama hautaki, uliza Chemongezi akupeleke mlimani.
Stand there at the peak of Mount Elgon.
Simama huko Kaptama juu kabisa.
Raise your offerings and throw them to God.
Inua sadaka yako. Tupia Mungu.
And tell him, I don't want any man to eat my money.
Useme sitakiko mwanadamu akule pesa yangu.
I just want you, you alone.
Nataka tu wewe peke yako.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua watu wanakasumba sana. Hata hao wachungaji wanapenda tu pesa. Ungejua ile mashida watu wanapitiaga. Praise the Lord. After service kama hii, kuna mwenye amefungiwa nyumba, kuna mgonjwa kwa hospitali, kuna mwingine sijui shule, Kuna mwingine sijui nani, sijui mama yako ana chakula, sijui mshirika wa wapi, pastor kuja nitembelee. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakula tu tithe. Praise God. Nasema nilikula tu na hata waliniongeza mshahara. God, Mungu si mjinga. Kuna siku anakungoja. Praise the Lord.
Amen.
Unafanya tu vituko, unakuja hapa unaongea kwa ndimi, you speak in tongues, you sing, na Mungu anaangalia tu na hakuulizi. Na wewe unajijustify unasema hii Mungu hajaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijaribiwe kufuata njia za waovu, maana iko siku. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mungu anaangalia, anajifanya hajaona vile umetukana mtoto ya jirani, vile umesengenya watu, kila kitu kwako unasengenya, unakosoa, ukiingia kwa kanisa unakosoa, kila mahali unapita unakosoa, wewe ndio unawika kwa kijiji. Nakwambia kuna wale waliwika mbele yako. There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
He wants you to fear him
Anataka wewe ukaweze kumhofu na umtumikie.
and to serve him. And if you want to serve God, you cannot say you are walking in the fear of God and you are still living in sin.
Ukitaka kumtumikia Mungu, huwezi sema unatembea katika njia za Mungu na bado unaishi kwa dhambi.
He is a loving father.
Yeye ni Mungu wa upendo.
I have told you he will pity you as he pities his children.
Nimekuambia yeye atakuhurumia kama vile anahurumia watoto wake.
Na hata Biblia inasema yeye si mwepesi wa hasira. But God, there is another face of God.
Kuna umbo ingine ama kuna sura nyingine ya Mungu.
Psalms chapter 38 verse 1, please. Tupatie hiyo mstari. Nataka kumalizia hapo. Nimemaliza mara ngapi? Mara mbili, bado tano, si ndio? Si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Psalms 38 verse 1.
Zaburi 38:1.
The Bible says, a psalm of David, to bring to remembrance. Oh Lord, do not rebuke me in your wrath, nor chasten me in your hot displeasure.
E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako.
He is a father, a loving father.
Yeye ni Baba, Baba wa upendo.
But David knows the other side of God.
Lakini Daudi anajua hiyo upande mwingine wa Baba.
He says, me, I know.
Anasema mimi najua
When you are angry, when you chasten me in your hot displeasure, I will not be able to stand.
ukikasirika, yaani ukikasirika kwa hasira yako, sitakuwa na uwezo wa kusimama.
So please, oh God, do not rebuke me in your wrath,
Tafadhali e Mungu, usinikemee kwa ukali wa hasira yako.
nor chasten me in your hot displeasure.
Kwa ukali wa hasira yako.
Because when you roar, nobody can stand.
Ukinguruma hakuna atakayesimama.
You can flatten mountains in a minute.
Unaweza yeyusha milima kwa dakika.
You can remove your breath in me in a minute.
Unaweza ondoa hewa ndani mwangu kwa dakika.
You can raise the dead and bring back the bones and give them breath.
Unaweza rejesha mifupa mikavu na uipee pumzi, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna kitu kingine.
So you are God, and it can never be disputed. Praise the name of Jesus.
Amina.
So God, He is a loving father.
Kwa hivyo Mungu ni baba wa upendo.
Sasa baba hata kama ni mzuri, leo unaiba mahindi, kesho unaiba pesa, kesho kutwa unavaa viatu yake, kesho ingine unavaa longi yake, kesho ingine unaenda unabomoa nyumba. Baba ni mzuri, si ndio? Siku yenye atakasirika, atakutandika. Praise the Lord.
Amen.
Si ni huyo ni baba wa hapa. Unaambia mtoto, wewe usifanye hiyo kitu, anasema nimesikia, anarudia. Wewe usifanye, anafanya. Usifanye, anaenda hivi. Si utachoka, si utamchapa. Utaona huyu mtoto hasikii. Praise the name of Jesus.
Amen.
And when the Lord chastens, when the Lord chastens,
Wakati Bwana anakashirika,
the Bible says, for whom he whom the Lord loves, he chastens.
yule baba anampenda humrekebisha.
So when he chastens, it is because he loves you.
Anapokurekebisha ni kwa sababu anakupenda.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But David said, how can I stand the wrath of God?
Lakini Daudi anasema, tasimamaje hasira ama ghadhabu ya Mungu?
Because by the breath of his nostril,
Kwa sababu kwa pumzi yake tu mimi sitakuwa.
I will not be there. So I better go and fall before him.
Afadhali niende nianguke miguuni pake.
Na siku moja Mungu akamwambia, chagua mahali utaangukia, kwa sababu wewe ufanya mambo mabaya sana. Nikupeleke kwa njaa Kwa maadui upanga ama sijui vitu. Akasema hizo vitu zote hakuna hata moja nachagua. Mimi nachagua kuanguka kwa miguu yako, maana ninajua kwa miguu yako kuna neema. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we have to fear God.
Lazima tumhofu Mungu.
We have to walk in the fear of God, knowing that there is another face of God.
Tutembee katika hofu ya Mungu, tukijua kwamba kuna sura nyingine ya Mungu.
And when God, Mungu akianza kukupiga, you will not break. You will not scatter. At oh, I scatter, I break, I refuse. It will not happen.
Ati nafunja, natawanya.
Because he is a father.
Sababu yeye ni baba.
A father in his authority.
Baba katika mamlaka yake.
Ndio huwa nawaambia nyinyi mheshimu wazazi wenu. Baba akikwambia kitu sikiliza. Wengine ni wakaidi tu, ile mateso wako nayo si ati ni pepo. They dishonored their parents. Na baba si lazima akwambie nimekulaani. Biblia inasema honor them so that your days may be long. Yaani na ziwe za furaha. So if you dishonor, it is the opposite that will happen to you.
Yaani ukitokuheshimu basi ni mambo matofauti yataweza kutendekea.
So you cannot, there are curses, there are things that you will not be able to break.
Kuna laana ama kuna vitu ambazo hautakuwa na uwezo wa kuvunja.
But I break, I scatter, I refuse, I resist.
Tunavunja, natawanya, nakataa.
You will resist, you will go to the mountain, you will go everywhere.
Utapinga, uende milimani.
But the Lord will take you back to Deuteronomy chapter number 10 verse 12.
Lakini Bwana atakurejesha Kumbukumbu la Torati.
This is what I require of you, to fear me, to walk in righteousness.
Utembee katika haki.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So there are consequences of not fearing the Lord.
Kwa hivyo kuna ghadhabu ya kutokumhofu Mungu.
And that is where we shall begin next time.
Hapo tutaendelea.
You will follow us on YouTube, on our Facebook page.
Utatufuatilia kwenye YouTube, kwenye Facebook yetu.
But it is better to fear God so that you may enjoy the blessings and the benefits that I've told you.
Lakini vizuri hofu Mungu ili ukaweze kufurahia baraka za Mungu ambazo nimekuambia.
This other part, it is not our portion in the name of Jesus.
Hii sehemu ingine sio sehemu yetu kwa jina la Yesu.
Because if you hear the things that are there, you will not like it.
Ukisikia vitu zenye ziko pale, hautapenda.
So I'm not going to speak about it.
Kwa hivyo mimi sitaongelea.
I just want us to walk in the fear of God.
Nataka tutembee.